Ina maana unataka kuniambia Zulfa kafa?
Sina uhakika kama amefariki.
Zulfa kafa. Yaani kazima Zulfa.
Zulfa yani hajitambui kabisa.
Okay. Umefanya vizuri sana. Leo mke wangu ni mzima anakuja kwako. Huyo mke wangu huyo huyo ni mufu unaletea kwangu mimi. Inaingia akilini. Kamponyeshe Zulfa. Ukishamponyesha akishasimama, njoo tuyamalize haya mambo. Basi, una kingine? Ondoka! Ondoka!
Brother, mimi naomba nisamehe. Sawa. Mimi najua na nimeshaambiwa kwamba lile tukio sio la kawaida. Wewe bro unaweza ukawa umehusika kwenye lile tukio. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, naomba nisamehe mimi na pia msamehe mke wako kwa yote aliyoyafanya. Tusamehe ndugu yangu.
Una akili. Na ndio maana mke wangu amekuchagua wewe kushinda mimi. Hilo ndio nilosahau. Sumbawanga sijatoka hivi hivi. Na una bahati umewahi. Angefia kwako na wewe ungebadilika kuwa kuku. Vitu hivi viwili ninavyovihitaji. Sheti mbili. Unanipa pesa ya kumfungua pale alipo. Unanirudishia mahali 1,500,000 ya Kitanzania. Anarudi kuwa hai. Vitu hivi. Kama utakuwa uko tayari, ni wewe sasa uliyebaki. Unamzika au unamponyesha mke wako?
Hapana kaka. Mimi nipo tayari kwa lolote lile ambalo wewe utaniambia kunilifanya. Sawa. Mimi iko kiasi ambacho unakitaka, mimi nitakupa ili tu yule mtoto wa watu awe salama. Mimi nakuomba brother.
Sasa na mimi nakupa onyo. Na mimi nakupa onyo. Hakikisha asije akajua aliyefanya hivi ni nani. Na kingine, ukijichanganya usinipe pesa yangu, utageuka kuku.
Nitakupa.
Hali aliyokuwa nao yeye itarudi kwako.
Nitakupa kaka.
Ondoka. Ondoka.
Zulfa.
Ah, asante Mungu kwa kunivusha kwenye hili janga, maana hata sijui ningetokea wapi. Ah, alhamdulillah.
Huyu ndo mke wangu Zulfa. Brother, labda nikwambie kitu kimoja. Mwanamke nilimpenda sana, nilimthamini sana. Mimi ni maskini. Hebu niambie, ulimpenda mke wangu kuja kumfanya chizi?
Sikia, huu sio muda wa kulaumiana. Huu ni muda wa kuangalia jinsi gani tutamsaidia huyu mwanamke. Lakini kwa muda huu tukileta lawama ni kazi bure. Tutapigana lawama hapa, lakini mtu anazidi kuteketea kama hivi. Hebu tuangalie jinsi gani ya kuweza kumtoa hapa. Ifike wakati uwe na akili timamu.
Hebu nisikilize.
Hiki unachokifanya,
Nisikilize. Nishawahi kuambia hakuna mtu nayempenda kama mke wangu. Leo mke wangu namfanya chizi, mke wangu mwenda wazimu. Hebu angalia hali alionayo.
Kwa hiyo wewe unavyodhani hizo ghadhabu ndo zinaweza zikasawazisha hili tatizo? Wewe unavyodhani mimi siwezi kurusha kibao kama ulivyorusha wewe, lakini siwezi kufanya hivyo hapa, akili yangu yote ipo kwa yule. Tuungane tuwe kitu kimoja, tumsaidie yule. Huu sio muda wa malumbano tena brother.